Pale. But I remember by the standing of Mama Rhoda imesaidia huyo mtoto kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. You are a remnant in that family. Usiwahi fikiria kukanyaka mguu nje. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao tumepatikana katika ndoa, wewe ni masalio kwenye hiyo ndoa, wacha kukanyaka mguu mmoja nje. Kama na pale wewe kama masalio, kupitia kwako watoto uliowapata wabarikiwe, kupitia kwako maisha ya huyo mzee ibadilike, kupitia kwako jamii ikainuliwe. Wewe ni masalio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka tuangalie wewe ambaye ni masalio, uko na tabia ya aina gani, ama ni nini ambayo inaweza onyesha useme huyo mtu ni masalio ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie ya kuwa wewe ambaye ni masalio ya Bwana unabaki kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. As a remnant, you have to be loyal to your God. Bwana Yesu asifiwe. Natakana ushikilie imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mzee amezushika, anaona haitawezekana, mwambie nimeshika imani, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia imani ambayo umeshika, Mungu atafanya kuanzia kwa kidogo ambacho mko nacho. You are a remnant. Bwana Yesu asifiwe. A remnant, you have to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuwa mwaminifu kwa mchungaji, sio tu kuwa mwaminifu katika nyumba yako, ila ni kukuwa mwaminifu hata na kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuita ukuwe mwaminifu. Mpendwa, ukiona uaminifu ndani mwako, jihesabu you are a remnant. Bwana Yesu asifiwe. And out of you the more exploits ambazo Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. A remnant ako na tabia ya conviction. Yaani unashawishika, you are convicted over something. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa convicted ya kuwa inawezekana, wakati unakuwa convicted ya kwamba I can do it, wakati unakuwa convicted ya kuwa this situation can change, wakati unakuwa convicted by the Spirit of God ya kuwa this state can turn. Bwana Yesu asifiwe. Then you have the characteristics of somebody who is a remnant. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu na katika kanisa letu, tukuwe convicted by the Spirit of God that the journey we are going, Mungu atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa we are on the right track, lakini pasipokuwa convicted in your heart, uta give up. Bwana Yesu asifiwe. So even in the same way in our